Mara baada ya kuwasili kwa viongozi hao walielekea Ikulu jijini Dar es Salaam ambapo walifanya mkutano wa ndani kujadili ripoti ya mawaziri wa mambo ya nje, wanasheria na wataalam ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kutatua mgogoro wa kisiasa unaoendelea nchini Burundi. Akitoa taarifa ya mkutano huo kwa waandishi wa habari, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Richard Sezbora amesema viongozi hao wameshauri serikali ya Burundi kuahirisha uchaguzi mkuu nchini humo katika kipindi kisichozidi mwezi mmoja na nusu.
Concerned at the impasse, continued impasse in Burundi,
Mapendekezo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yaliyofikiwa na mkutano huu ni pamoja na kuishauri Burundi kuahirisha uchaguzi katika kipindi kisichozidi mwezi mmoja na nusu. Wajumbe wa mkutano kupeleka taarifa za mapendekezo hayo Burundi na kuviasa vikundi vya vijana vinavyochochea vurugu kuacha vitendo hivyo.
calls for urgent disarmament of all armed youth groups allied to political parties in Burundi.
Mkutano huo unafanyika wiki tatu baada ya mkutano wa kwanza uliofanyika Mei 13 mwaka huu ambao ulijadili hali ya Burundi baada ya kusikiliza ripoti ya mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za Afrika Mashariki waliofanya ziara nchini Burundi kuangalia hali ya kisiasa nchini humo. Miongoni mwa viongozi waliohudhuria mkutano huo ni pamoja na mwenyekiti wa jumuiya hiyo Rais Jakaya Kikwete, Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya, Rais Yoweri Museveni wa Uganda, Rais Jacob Zuma wa Afrika Kusini, Kamishna wa Umoja wa Afrika Nkosazana Dlamini Zuma pamoja na Waziri wa Mambo ya Nje wa Burundi Alain Nyamitwe aliyemwakilisha Rais Pierre Nkurunziza wa Burundi.